Showbiz.
Maisha ya kwenye maigizo mazuri. Kwanza nakutana na watu tofauti ambao sijawahi, nilikuwa naona tu kwenye TV, lakini leo nakaa nao nafanya nao kazi.
Okay. Ugumu wa huku ambapo uko sasa hivi na kule ambapo ulipotokea, wapi unapaona ugumu wake kidogo haukuuzoea, lakini sasa hivi kidogo umejitahidi umezoea?
Ugumu wa huku unajua kuyakariri maneno aliyoandika mwenzio, katoa kwenye kichwa chake. Kuyakariri alafu unakutana na mscript huo. Kwa hiyo ugumu uko hapo tu, lakini vingine vyote ni kawaida kwa msanii.
Okay. Sawa. Inawezekana sasa hivi watu wengine wanadhani kwamba hawatakuona kwenye muziki wa taarabu, watakuona kwenye maigizo. Ambao wanadhana hiyo, una kipi cha kuambia?
Mimi kote naonekana, yani mimi kama kiraka vile. Kwenye taarab nipo, kwenye bongo flava nipo, kwenye miduara nipo, kwenye maigizo nipo, kote yani sifikiri labda nife.
Okay. Pengine kuna wasanii wenzio wa taarabu wanajiuliza ulifanya fanyeje mpaka ukaingia ukafika huku, nao wanatamani kufika huku. Hebu tuambie basi, tumegee siri, ni kitu gani ambacho umekifanya fanya mpaka ukafika huku?
Kwanza naweza nikasema ni juhudi. Juhudi ya kazi. Alafu kingine mimi napenda kujichanganya na wasanii wa maigizo tangu zamani. Mimi ni msanii nisiyeringa. Yaani mimi sijui kuringa, sijui kumbagua mtu. Sio tu wasanii, hata watu ambao wako kwenye jamii ambayo inanizunguka. Mimi sio mbaguaji wa watu. Kwa hiyo ile kujiweka karibu na watu pia inasaidia sana.
Sawa. Sasa hivi upo kwenye Siri na unafanya vizuri. Labda pengine wengine walitegemea kukuona tu kwenye Kombolela, shughuli ikaisha. Bila kupata kucheza kwenye Siri ilikuwaje?
Kusema ukweli, dili la Siri aliniletea bosi Sike. Ndio aliniambia kuna kazi inabidi uende uje ufanye na nini. Kwa hiyo nikaenda nikaonana na bosi Sike, nikakutana na bosi Irene. Kwa hiyo tukafanya kazi, nashukuru Mungu. Lakini pia yote kwa yote ndio hiyo kujituma, kuwa karibu na watu, kujishusha kwa watu. Unajua unaweza ukawa maarufu, lakini sasa ile kitendo cha kujishusha kwa watu, wewe kujiweka, yaani usidharau wenzio kwa sababu wewe ni mtu fulani, pia inasaidia sana katika maisha.
Okay. Una maintain vipi MC wewe, unaimba, unaigiza, ila kuna mume pia anataka kuhudumiwa. Unafanyaje hayo mambo yote kwa pamoja?
Ndio maana ya kuwa mama. Unapokuwa mama, kama nyumbani unataka upike, uangalie watoto, huku unafanya kazi, lazima huku huyu anamwaga maji na nini, unaelewa? Lakini ni ile kujipanga. Kwa hiyo naangalia ratiba yangu ikoje, kwamba natakiwa labda kuanza kushuti tarehe 10 hadi tarehe 20 niwe nimemaliza kushuti. Kwa hiyo kazi za MC hapa siwezi kupokea kwa sababu naenda kambi, unaona? Kwa hiyo inapokuja kazi ya UMC labda kama imeingia kati na tarehe ambayo natakiwa kushuti, naomba ruhusa mapema kwamba jamani, tarehe 10 mimi nina kazi, naomba kama nikushuti basi nisaidieni nishuti mchana ili usiku nikafanye kazi nyingine. Kwa hiyo ni kujipanga tu. Mume wangu nikirudi, kwa sababu uzuri mume wangu mimi anajua kazi yangu, ananijua mkewe. Ninapokuwa nyumbani mimi ni mama, napika, nafua, naosha vyombo, nasafisha nyumba, nahakikisha mume wangu kaoga, nahakikisha mume wangu nimemtolea nguo za kuvaa. Yaani lazima nimpangie, leo utavaa hivi, kesho utavaa hivi.
Watu wengi wanakariri kwamba wasanii ambao wanafanya muziki wa taarabu ni wadada fulani Waswahili, yani hawakai na waume, wambea wambea. We lakini ni mtu ambaye unaonekana kama labda pengine hauna hizo tabia kwa mtu akikuona. Hivi kwa nini umekuwa tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyodhani?
Mimi na imani labda ni malezi. Malezi pia yanasaidia sana kwa wazazi. Vile walivyokulea ndivyo utakavyoishi na watu. Mimi nampenda sana mume wangu. Na ndio maana mimi mahusiano yangu siyafichi, yani sifichi, sipendi kujificha. Kwamba eti naficha eti a huyu ni wa kwangu, ni wa kwangu. Hata kama ataenda lakini atarudi kwangu, ni wa kwangu. Na unaona? Kwa hiyo kwamba yani ni hiyo tu kujinani basi.
Unafanya muziki na sasa hivi umetoa kazi mpya, bado hatujaiona video.
Soon video inshallah, kwa sababu Siri tunaendelea kushoot. Kwa hiyo Siri inaniweka busy sana, huku na shoot Siri, huku na shoot Chanda. Kwa hiyo najikuta series mbili na shoot kwa wakati mmoja. Kwa hiyo najikuta ule muda wa kusema nitafanya video na video nataka kutulia na nashindwa kupata ule muda.
Tumalizie na mashabiki zako ambao wanakuangalia kwenye Siri kule ambapo unacheza, mara umempikia mumeo vyakula vibichi, mara vitu gani, ugumu kwenye kile ambacho unachokicheza, lakini pia chochote cha kuzungumzia kuhusiana na ule uhusika.
Kiukweli umeniambiaje hapo? Umepigaje hapo sale?
Tuambie kile unachokicheza kwenye Siri, ugumu, lakini pia urahisi wa kile ambacho unachokicheza kwa wale ambao wanakufuatilia kwenye Siri.
Ndio maana nikakuuliza umepigaje hapo, kwa sababu ugumu wa huku ni mkubwa sana. Kwa sababu kwanza haya maisha ambayo nayaishi kwenye siri sio maisha yangu. Sijawahi kuyaishi hayo maisha. Yaani mwanaume akwambie sijui chakula kibichi, chakula kibaya, unaona anarudi saa 8 za usiku au alfajiri kabisa halali ndani. Ni vitu ambavyo havijawahi kunikuta. Alafu nalialia sana, hata huko mbele mtakuja kuona yani ni mtu wa kulia mwanzo mwisho. Alafu ni mtu ambaye nabeba familia huku ya kakaangu, huku kwangu bado kuna mtihani. Kwa hiyo ni maisha ambayo kwangu mwanzo hata wakati napewa script ilikuwa inaniwia vigumu mno, yani nilikuwa nasema nitaweza kweli kufikisha ujumbe kwa Watanzania na wakanielewa. Lakini nashukuru Mungu ujumbe umefika kwa Watanzania na wamenielewa. Nawashukuru sana mashabiki zangu. Mimi ninachoomba, naunganisha hapo sala. Na ninachoomba mashabiki zangu wasichoke kunisupport. Wakiniona kwenye taarabu waje, wakiniona kwenye UMC waje, nitafanya kazi zao. Wakiniona kwenye maigizo wanisupport. Popote watakaponiona, kwa sababu mimi sanaa naamini ndio kitu ambacho kinanipa riziki. Mimi siibi, sikopi, sipori, nafanya kutumia nguvu yangu vile Mungu alivyoniandikia.
Showbiz.